Kama pale tunakaa tuna sisi kama wanaume tunasema hakuna hakuna, wote tunakubaliana hakuna. Wote tuna bora umekuja. Bora umekuja tuzungumze swala hili likae liishe. Kwa sababu ngoja nikwambie, sisi ndio watu muhimu. Unajua sisi tukiamua lolote linawezekana. Si ndio ndugu yangu?
Inawezekana.
Sisi sasa ndio tunatakiwa tuamue sisi, kwa sababu hakuna jambo lolote linaenda bila sisi. Si unanielewa? Kwa sisi tunasema hivi, hatutaki hatutaki, tunagoma.
Da, tunagoma.
Tunagoma wote tunagoma. Kwa kwanza ukiangalia jamani, posho 12,000 usheko na wapi? Kazi tunaofanya sisi, unafanya kazi masaa 12. Ina maana kila lisabuku. Kila lisabuku. Hamna kazi ya design hiyo. Na wale Wahindi wanatutegemea sisi, na sisi ndio tunagoma. Tukigoma wale lazima wataongeza hela.
Nanga ujue nimepigiwa, nimegongewa kwenye mlango, kuna mshikaji anakusubiri. Mimi nimelala. Na jana unajua mimi ilikuwa shift yangu ya kukesha.
Wewe ulikuwa peke yako? Si tulikuwa wote?
Sasa unatakiwa sasa uongee kwenye pointi nijue.
Sasa kumbe Pointi yangu mimi ni hivi, kampuni inatuangalia sisi. Kama sisi ndio tunaangaliwa na kampuni, tugome tuongezewe mishahara. Tugome. Na wakileta masaa tunaacha kazi.
Tunaacha kazi pia.
Tunaacha kazi. Mimi hapa nikasema kabisa hapa mtu wa kumfuata ni ndugu yangu Ngogwa.
Ngogwa.
Ngogwa nikiongea naye vitu kwa ukubwa muelewa, tugome.
Kugoma ni muhimu. Kugoma, unajua kugoma ni muhimu. Kugoma inategemea kwa sababu ukija kuangalia kila mtu kazini anafanya kazi kwa maslahi yake.
Ndio, ndio.
Umeona? Na ili ukizi familia yako isiadhirike, unatakiwa upate pesa.
Ndio, na sisi ili tupate pesa tugome tuongezewe mishahara.
Sawa? Ya. Lakini sasa katika kuongezea mshahara pia unatakiwa ujue kwanza mshahara unaongezewa mimi ninafanya kazi gani ngumu. Sasa mimi sioni kama kuna sababu
We masaa 12 mengi, masaa mengi hayo,
kwa 12,000 posho. Alafu mwisho wa mwezi unakunja 360,000.
masaa mengi. Wewe jadili masaa, jadili masaa yale, masaa mengi hayo.
Sawa wewe goma. Sawa.
Sio mimi, sisi. Sisi tugome
Sisi wangapi?
wote. Yaani umesikia mimi naongea na wewe. Wewe ukishakubali, wewe unaenda kuongea na wale kina Queen. Queen akiongea na Helen, wao wakigoma.
Nanga.
Mimi nikigoma nikiongea na Juma, nikiongea na Mau, tunagoma.
Nanga, acha michezo ya wanasiasa. Sawa? Yaani asilimia nyingi watu wanaongea kwenye majukwaa mengi, ikitokea mabomu watu wanakimbia. Babu sikia. Mimi sina uwezo wa kugoma kwa sababu kazi ninayofanya na mshahara na ulipo unanifaa sana.
Sasa hapo
Subiri, piga hesabu. 12,000 kwa siku. Kwa mwezi ni 100,000, 360,000. Sawa? Hiyo ni posho tu, achana na mshahara. Baada ya mshahara unakuja tena 360,000. Ni 720,000. Mshahara ambao unafanya wewe huna diploma, huna degree, huna chochote.
pale tunachanganya madawa pale.
Sasa sasa pumbavu wewe.
Pale makemiko yale. Unaumiza afya.
Wewe umefanya una miaka mingapi? Ushawahi kuumwa?
Tugome, tugome
Mimi sigombi. Goma wewe ng'ombe.
pale tukigoma pale tunaweza tukashangaa unapewa milioni milioni.
Kwa mwezi umerogwa wewe. Ni mpumbavu wewe. Kazi ya kuchanganya tu pale, tena wenyewe unakaaga tu kwenye kiti pale, anakuchanganyia afu eti akupe milioni unajua ni matako unasikia. Milioni sio matako kila mtu anayo wewe. Acha utamaa. Mimi nani sasa mimi sina ushawishi wa kipumbavu kama huo.
Kwa ongea na wana. Mimi nimeshamwambia yule muhindi si hatuendi kesho.
Nani?
Muhindi nimemwambia mimi na yeye akaniambia basi we kama uendi acha uniform. Mimi nikasema nakuja kumwambia mwanangu tunashirikiana.
Umeacha?
Mimi nimemwambia sasa tuendi wote.
Umeacha kwanza uniform. Umeacha? Za kwako. Imekula kwako ng'ombe wewe. Sasa nikwambie ndugu yangu. Mkataba sisema mwezi wa 11 unaisha wa chumba. Nisikuone kuja unanigongea gate. Utakuja kufa ng'ombe. Goma.
We Ngogwa.
Goma.
Sisi wana, umesikia?
Nani sasa?
Sisi wote wawili wana sisi.
Sasa ndo
Mimi ndo nimesema tuongee mimi na wewe. Mimi nimwambia muhindi hatuendi. Tuongee si wana.
mimi sigomi sasa.
Wewe wachi.
Hata kwa faida gani?
Hii.
Yaani mimi nigomi.
We ukisema unagoma pale mashine haziwashwi kia Mungu eh.
Sawa? Sigomi. Kwa faida gani?
Wewe ugomi.
Nani? Wewe sasa utafuta kodi. Si ulikuwa ulisema mwanzoni ulikuwa unauza nani oili chafu. Utaanza kwa hiyo kazi. Hiyo kazi nayo nzuri. Oya.
Basi ungonge na muhindi yule pale yule.
Achana nayo hiyo.
Mwambie mimi nililewa. Umesikia?
Imekuwa kwako hiyo.
Ngogwa gomi. Hii.